Hapa majina ya wachezaji wa kikosi cha Yanga ambao watakuwa ndo wawakilishi katika michuano ya ligi ya mabingwa. Nimeona hapa taarifa ikiwataja wachezaji ama orodha hiyo nzima. Makipa ni watatu, Djigui Diarra, Eric Johora na Ramadhan Kawili. Mabeki tisa ambao ni Abdallah Shaibu Ninja, Yannick Bangala, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibwana Shomari, Juma Shaban, David Bryson, Adeyum Saleh na Paul Godfrey maarufu kama Boxer. Tukosimama imara katika nafasi ya kiungo ni Mukoko Tonombe, Khalid Aucho, Faisal Salum, Zawadi Mauya, Deus Kaseke, Jesus Moloko ama Jesus Moloko, Faridi Musa, na kwenye eneo la ushambuliaji wachezaji ni watano: Fiston Kalala Mayele, Heritier Ebeneza Makambo, Yacouba Songne, Saido Ntibazonkiza na Yusuf Athumani. Kwako Ramadhan Tua. Kuna mchezaji hujamsikia hapo?
Kwa kikosi ambavyo jinsi ulivyokinyumbulisha hivyo kwa kuangalia na nafasi zao.
Ndio.
Kwanza kuna majina unajua, sisi watu wa zamani kuna majina huwezi kuyatamka mawili. Yaani ladha yake hasa katika mpira yawe matatu.
Ndio.
Siku zote fuatilia hiyo. Bakari Nondo Mwamnyeto lazima yawe matatu.
Mambo ya Nurdin Suleimani haya. Mwamba yule wa Dodoma pale.
Kabisa.
Anakuambia anachukua Kevin Patrick Yondan. Anampasia Jonas Gerard Mkude.
Ya, kwa hivyo kikosi cha Yanga ndio hicho ambacho kiukweli ni kinataka kuleta mageuzi mengine na hasa katika ushindani huu wa michuano ya klabu bingwa, kwa sababu ndio malengo hasa ya msimu huu, achilia mbali mambo ya ubingwa, lakini hii nafasi ambayo wameipata baada ya muda mrefu na walikuwa wakiivizia, na hata usajili umejieleza kwamba kuna kitu gani wanakitafuta, kwa sababu wameweza kuchanganya damu. Kuna damu zile za vijana ambao unaona kabisa wanaibuka katika kikosi, lakini kuna wale ambao tayari wana uzoefu katika michuano mikubwa, sio ya ngazi ya klabu tena, wana uzoefu katika ngazi ya timu ya taifa. Manake kwenye michuano ile ya wengi wameshiriki michuano ya AFCON, wameshiriki qualifiers za World Cup. Kwa hivyo ni aina ya kikosi ambacho kimeleta mseto ambao kama utatengeneza combination ambayo ndio hiyo kocha Nabi anapambana nayo, na hata tumemsikia Bumbuli hapo akieleza kwamba mkakati ni kwamba kabla ya mechi hiyo wapate mechi nyingine, ili kocha anazidi kutaka kuangalia mmoja mmoja ili kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na ushindani, sio cha kujaribu, kwa sababu michuano hii hasa preliminary round hii ya kwanza ukipigwa unatoka. Kwa hivyo huwezi kwenda kwenye michuano hii ukaisubiri kwa muda mrefu alafu ukashindwa kudeliver ama ukapata matokeo ambayo hasa mashabiki wa Yanga ndio kiu yao. Wanatamani kuona bendera ya Yanga sasa inapepea kimataifa kama ilivyokuwa kwa miaka mingi huko nyuma. Kwa hivyo walipotea kwenye michuano hii, lazima warejee kwa nguvu.
Nilikuwa nimeona taarifa hapa ya kocha Nabi amependekeza Yanga wajifue ama wafanye mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumaa na Jumamosi. Watoke kule.
Ni wazo zuri sana.
Ndio.
Ni wazo zuri kwa sababu unajua unapofanya mazoezi kwenye uwanja ambao unatarajia kucheza mechi, manake kwanza unaleta ile, hasa una wachezaji wengi kwa mfano Yanga ambao ni wageni. Uwanja ule wamecheza mechi chache. Au walikuja mara moja na vilabu vyao ama hawakukanyaga kabisa hapo. Kwa hivyo kwanza kuwafanya waamini kwamba ule uwanja ni wao, ni uwanja wao wa nyumbani. Kwa sababu mechi haichezwi Avic. Kule ni upande tu wa kambi na mazoezi.
Mazoezi.
Kwa hivyo hii ni mbinu ambayo mimi naweza kusema ni ya kipekee na ina maana sana. Kwanza kuleta ile waone hasa kwamba wanakwenda kucheza mechi ina ladha gani kwao. Hii ndio mechi ambayo kocha Nabi anataka kuonyesha uzoefu wake katika michuano mikubwa na anataka kuweka rekodi yake ambayo bila shaka, na nimekuwa nikimfuatilia sana katika kila anavyozungumza katika maelezo yake, unaona kuna vitu anavitaka.
Kuna vitu kuna alama anataka aache.
Aache.
Sasa hii ndio makocha wengi ambao wanataka kutengeneza CV kubwa. Hataki kuonekana aliongoza Yanga baada ya michuano hii, baada ya muda mrefu kupambana, alafu akatoka mapema. Sidhani kama hicho kitu anataka. Anataka aweke rekodi.
Yes.
Yeah, ili aweze kutengeneza soko lake kama coach, kwa sababu kocha wanaondoka kila mara. Anataka aondoke aache alama.